Watu wa Tabora, kama mnataka tutoke hapa tulipo na tutoboe, na watu wawaheshimu milele. Mkipita mahali popote mnapigiwa saluti. Somesheni watoto wenu.
Mwanri amewaambia wazazi wa wahitimu hao kuwa elimu ndiyo urithi pekee ambao wakipewa mtoto hakuna mtu anayeweza kwenda kumpokonya, tofauti na nyumba, gari na shamba.
Elimu ni chombo tunachokitumia katika kupambana na mazingira yetu. Watu wako wakapata elimu, na kwa hiyo watafanya kazi nzuri katika biashara ya samaki. Mtafika mahali, mtakuwa na limbikizo la mtaji, na mwisho tutaongeza mapato ya serikali.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi wa taasisi ya TAMIHIRU Michael Mambo alisema kuwa malengo na matarajio yao ni kuhakikisha wanakuwa na chuo kikuu.
Na nawahakikishia katika kipindi cha miaka 3 ijayo tutaanza kutoa vyeti na diploma kwenye ngazi ya afya ambayo itachonga barabara yetu kuelekea kuwa na chuo kikuu. Na kwa miaka yote 9 wanafanya vizuri kutokana na msingi ambayo tumewawekea.
Frenki Maduhu na Gloria Robert ni miongoni mwa wanafunzi waliomaliza darasa la 7, wanatoa neno.
Matarajio yangu ni kufaulu mtihani wangu wa darasa la 7 na nitazidi kumwomba Mungu ili nifaulu na kuendelea elimu ya sekondari ili niweze kufika mbali zaidi.
Mimi wito wangu kwa wanafunzi wengine, mimi naomba wajitahidi kusoma kwa bidii wafike stage kama niliyofika mimi.
Jumla ya watoto 100 wa shule hii ya bweni ambayo hufundisha fani mbalimbali ikiwemo elimu ya kujitegemea wamefanya mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi. Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.